Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Je, mtazamaji, unaamini uwepo wa nguvu za ushirikina? Kama huamini, basi itabidi uitazame kwa makini taarifa ya kipekee ambayo inafuata, ambapo mshukiwa mmoja katika kijiji cha Kaliwa, kaunti ndogo ya Teso, alishuhudia siku zake 40 kufika wakati aliponaswa kupitia nguvu za mganga mmoja. Mshukiwa huyo alishindwa kuiondoa televisheni aliyoiba kichwani, akateseka nayo kwa muda wa saa 4. Ilibidi mganga aitwe kuiondoa kichwani.
Ni kisa ambacho huonekana tu kwenye sinema hasa za kutoka taifa la Nigeria. Hapa ni katika kijiji cha Kaliwa wilayani Teso. Jamaa huyu ni mshukiwa wa wizi na ambaye kwa siku nyingi amekuwa akiwakosesha usingizi wakazi wa mji wa Malaba. Jamaa anasemekana kuvuka mpaka na kuingia nchi jirani ya Uganda siku 3 zilizopita, ambapo aliiba runinga hii miongoni mwa vifaa vingine vya elektroniki kutoka kwa mfanyibiashara mmoja.
Nimeiba mara mingi sana. Kajaribu kuuliza uliza, wanaiba mimi. Kuna mtu mmoja akaniambia kuna daktari anaita Mudini, mtafute ndiye anaweza kusaidia wewe.
Kutokana na kupoteza vifaa vyake mara kwa mara, jamaa aliyeibiwa aliamua kutafuta huduma za mganga maarufu kutoka kijiji cha Kaliwa wilayani Teso.
Kuna mtu mwenye aliniambia tu jina, nikajaribu tu kumfikia,
Kila mara amelalamikia anaibiwa vitu mingi sana. Ya kwanza aliibiwa generator mbili. Juzi sasa tena kawa jana ikapatikana TV imeibiwa.
Mganga huyo kwa jina Duncan Omoding aliitikia wito na kuweka dawa zake hiyo jana, huku akiahidi matokeo kupatikana kabla ya saa 24.
akanipatia masaa kama masaa usiku yote, na leo asubuhi huyo mtu atakuwa kama ameshapatikana. Na ukweli amepatikana leo asubuhi.
Baada ya mwizi kutambulika, ikawa kazi ngumu runinga aliyoiba kuondolewa kichwani, ndiposa umati huu ukashika kiguu na njia hadi kwa mganga. Lakini kabla ya hilo kutendeka, maafikiano juu ya jinsi ambavyo gharama ya juu aliyoitisha mganga huyo ni sharti yaafikiwe.
Hapana.
Mganga alifika hatimaye na akaingia katika kijumba chake kutayarisha dawa zake, na baada ya muda wa saa 1 hivi akawa tayari. Mwizi huyo aliingizwa katika kijumba hiki kinachosemekana kuwa na nguvu fulani, ambapo baada ya kumiminiwa dawa na maneno yasiyoeleweka kusemwa, mzigo wake aliyoubeba kwa takribani saa 4 hatimaye ulimwondokea, na akiwa bado anasuasua,
Shaiba. Sasa sijui nimeiba nini.
labda kwa kuona kazi yake imefaulu, mganga alichukua fursa hiyo kutoa onyo.
Kulingana na mwenye shida, ndiye alisema leo anataka mwenyewe mtu ajitokeze, atake akule nyasi. Ndio nikabadilisha dawa yangu afanye abebe mpaka aonekane akiwa ameumia. Manake hiyo kitu inavuta roho na hawezi tokea, na hiyo msingi inapatikana naye.
Kwa madaha, anasema kuwa hii ni shughuli aliyorithi kwa mababu zake, huku akitoa wito kwa polisi kushirikiana naye katika kupambana na uhalifu uliokithiri nchini. Yote yametekelezwa kutokana na nguvu za kijumba hiki kidogo kinachopatikana katika kijiji cha Kapina katika wilaya ya Teso, huku umati mkubwa ukivutiwa na tukio hilo na wengi wakijiuliza, je, kwa sasa wataamini nguvu za polisi ama za waganga katika kutatua wahalifu miongoni mwao? Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Na mtazamaji, habari ndio hiyo. Tukiendelea na taarifa zetu, siku moja tu baada ya kutajwa kwenye hati ya kiapo ya aliyekuwa waziri Anne Waiguru, kiongozi wa wengi kwenye bunge la taifa ameibuka na matamshi makali dhidi ya Waiguru huku akimtaja kuwa mfisadi mkuu. Licha ya hiyo, wabunge walioanzisha harakati za kumwondoa Waiguru afisini nao wamemkabili Duale kwa kauli kwamba anafaa kujiuzulu. Hussein Mohamed anaarifu.
Hati hii ya kiapo iliyoandikwa na aliyekuwa waziri wa ugatuzi na mipango maalum Anne Waiguru hapo jana na kufikishwa katika mahakama kuu ya Milimani imeibua wimbi la hisia na mdahalo kwa wale waliotajwa. Hati hii ya kiapo iliyo na kurasa 9 pamoja na hoja 78 na barua za idhibati ilimtaja kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale.
Ilidai kuwa tarehe 18 mwezi Juni mwaka 2015 naibu mkurugenzi wa idara ya NYS Adan Harake alipigiwa simu na pia kutumiwa arafa na Adan Duale aliyemweleza kuwa atahitaji usaidizi wa kisiasa na viongozi kutoka eneo lake pamoja na chama cha URP. Aidha, alimwonya tahadhari au watatumiwa na kutengwa na upande mmoja wa muungano wa Jubilee.
What Anne Waiguru is saying,
Na sasa Duale ameyakanusha madai hayo kwa kinywa kipana akisema Waiguru anahitaji maombi.
if at all I have told him, and in fact now I will say, yes, I have, maybe I have told him. The only crime is to tell him, go slow, be careful, don't be used, and don't be dumped. That is, if that is a crime, I want to say Anne Waiguru needs two people. She needs a psychiatrist and she needs prayers. I am ready to deal with one woman who stole millions of shillings.
Msimamo huu ni tofauti na awali ambapo Duale alimtetea vikali Waiguru wakati wa harakati za kupitisha hoja ya kutokuwa na imani naye.
Umesikia siasa mingi, oh, iko NYS, Anne Waiguru, nini na nini. Hiyo yote ni maneno ya propaganda. Hiyo yote ni kutafuta sababu wamesikia mtu anaitwa Obama anakuja. Oh.
Naibu kiongozi wa wengi katika seneti Kipchumba Murkomen pia alitajwa katika hati hiyo ya kiapo kuwa mwezi Julai mwaka jana akiwakilisha wateja wake kupitia kampuni yake alimweleza Waiguru awaambie maafisa wa upelelezi CID waache uchunguzi huo au atamchukulia hatua isiyojulikana.
When people behave like the devil, when the devil approached Eve, there was some truth in what he was saying. So you use a little truth that you know that person, then you add now the whole lies that you want to put in place. But it's unfortunate, but that's how this world operates. But I just wanted to say in more uncertain terms that I have never threatened him. Second, I never lobbied for any business for anybody, and I do not know the brother of the deputy president.
Huku kauli za kukinzana zikidhihirika, mdahalo umechukua mkondo tofauti. Baadhi wanasema wao walishinikizwa katika ile hoja ya bungeni ya kumuondoa Waiguru afisini.
Kwa sababu ya ndugu yangu Duale, ndugu yangu Murkomen, wao ndio walinipatia pressure ya kutosha kuniambia toa kidole chako kwa hiyo motion ya Keter. Na jana wakati nilipoona ya kwamba wao wako kwa saga hii, kumbe walikuwa na interest. Nataka niambie Wakenya pole pole sana, kwa sababu mnaongozwa na corrupt people.
The leaders of Jubilee in Parliament, that is the majority leader Adan Duale, and the deputy now majority leader in Senate, Honorable Murkomen. All of them were the ones who came here saying, Jubilee, we have a position, we have a farm that to support government. That the Waiguru issue is about a question of those who want to destabilize the Jubilee administration. But we've been vindicated. Everything that I've said before have come to pass.
Anne Waiguru, you can run, you can hide, you can look for human shield like Honorable Duale and the rest, but we are telling you, your place is in Kamiti Maximum Prison. Whether you are a friend to the big, to the mighty, to the small, that is not an issue today.
Kutoka kwa hati ya kiapo ya Josephine Kafura, sasa ni ya Anne Waiguru aliyekuwa waziri wa ugatuzi. Kwa wengi ni madai, wengine ni hoja. Sasa Wakenya wanataraji ukweli kuhusu pesa zao za ushuru ambazo ni zaidi ya milioni 791 iliyofujwa katika idara ya vijana NYS. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha turejee na taarifa zaidi, mkiwemo taarifa ya gavana wa Bomet akizungumzia Duale. Mtazamaji, basi tupate ama ni wakati wa kupata kamusi ya leo. Karibu tena mtazamaji, na hizi ni taarifa za KTN Leo.
Kashfa ya wizi wa pesa katika huduma ya NYS imeanza kubadilika na kuwa zogo la kisiasa baada ya kutajwa kwenye hati ya kiapo ya Anne Waiguru. Kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale sasa anadai kuwepo njama dhidi ya mrengo wa URP kwenye muungano wa Jubilee. Wakati huo huo, gavana wa Bomet Isaac Ruto amepata nafasi ya kumsuta Duale baada ya kumfedhehesha awali. Jeff Kirui anaarifu.
Mtego wa panya unasa waliomo na wasiokuwemo, na kunaswa kwa kiongozi wa wengi Aden Duale na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen kwenye hati ya kiapo ya Bi Anne Waiguru kumeibua msisimko kwenye ulingo wa kisiasa. Duale ameashiria kwamba kuna njama kuwatia mashakani wandani wa kilichokuwa chama cha URP kwenye muungano wa Jubilee ili kuzua uhasama kati yao na chama cha TNA.
You have Henry Rotich, you have Senator Murkomen, you have somebody called Bett, Farouk Bett, and you have Aden Duale. So if you add the dots, you will see the last dot where it's ending.
Ms. Waiguru should stop resorting to diversionary tactics and pitting coalition partners against each other. That will not work, as we are above that.
Na sasa Duale anadai kujiondoa kwenye harakati za kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malindi na useneta Kericho ili kushughulikia suala hilo.
In fact, I will go for Anne Waiguru starting today. I will go on a sabbatical leave from court, from the Kericho by-election and from the Malindi by-election, and I am ready to deal with one woman who stole millions of shillings.
Hati ya Waiguru vilevile imefufua mvutano baina ya Duale na gavana wa Bomet Isaac Ruto, ambaye awali alikabiliwa kwa matamshi makali na Duale. Leo imekuwa zamu ya Ruto kumkejeli Duale.
I must tell you my friend, sisi hatutaki kusikia maneno mingi. Rudisha pesa ya NYS. Hiyo pesa si ya mama yako, ndugu yangu. Bwana Duale, Bwana Duale, hiyo pesa si ya mama yako, rudisha pesa ya NYS.
Kulingana na Duale na Murkomen, hati ya kiapo ya Waiguru imezua uhasama ndani ya Jubilee, ila kwa wengi swala ni mbona awali walimtetea Waiguru lakini sasa wamemkana baada ya kuhusishwa kwenye sakata hiyo ya wizi wa fedha za NYS. Jeff Kirui, KTN Leo.
Gavana wa Nairobi Evans Kidero amempongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kuteua jopo la kuchunguza madai ambayo yanamkabili Jaji Philip Tunoi. Kidero ambaye amedaiwa kutoa mlungula kwa Jaji Tunoi anasema hana shaka kwamba uchunguzi utakuwa ndio mwokozi wake na Jaji Tunoi. Akizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya Buruburu, Kidero ameshikilia msimamo wake kwamba hawajawahi kuwasiliana na Tunoi kivyovyote vile na kudai kuwa tuhuma zinazomkabili jaji hazina msingi wowote na ana imani kuwa jopo lililoteuliwa na rais kumchunguza Tunoi litamwondolea lawama.
Tukizidi president amefanya, Judge Tunoi must be given an opportunity to clear himself. And when he clears himself, he will clear me. Nafikiri ndio president ametii ile inatakikana kwa sheria, kwa constitution yetu ya Kenya. Na mimi najiunga mkono kwa ajili mimi najua, sijui Tunoi, sijakutana naye, nishamuona kwa TV ama pale mbali kama ako mahakamani, na mimi sina shaka that he will be cleared because at no time nishampatia hela.
Na mtazamaji, basi ni wakati wangu kunywa maji kidogo na kisha nirejee na taarifa za michezo. Usiende mbali. Mtazamaji, karibu kwa taarifa za michezo. Kwa mara ya kwanza msimu huu, Dennis Ombachi amejumuishwa katika kikosi cha Kenya cha raga ya wachezaji 7 kila upande ambacho kinashiriki katika msururu wa raga ulimwenguni. Ombachi pamoja na chipukizi Samuel Oliech ni baadhi ya mibabe ambao watawakilisha Kenya katika mkondo wa Las Vegas kisha Vancouver. Moses Wahisi na taarifa hiyo.
Baada ya mikondo minne ya kwanza katika msururu wa raga wachezaji saba ulimwenguni, Kenya ipo katika nafasi ya 8 kwenye jedwali huku ikiwa imezoa alama 42. Kenya inajiandaa kwa mkondo wa 5 kule Las Vegas, na kwa mara ya kwanza msimu huu Dennis Ombachi amejumuishwa katika kikosi cha Shujaa huku akiwa anatarajia kung'aa hata zaidi.
I think I'm fit enough. And of course I'm excited. It's been quite a while. I've been out of the circuit for it's been close to 8 months now. I'm never under pressure. Yeah, I just do my job.
And we hope that with his form as he is now, he's going to help us get better result going forward.
Wachezaji wengine katika kikosi kitakachopeperusha bendera ya Kenya ni pamoja na nahodha Andrew Amonde, huku Collins Injera akiwa msaidizi wake. Biko Adima, Oscar Ayodi, Billy Odhiambo, William Baka, Humphrey Khayange, Oscar Ouma pia wamejumuishwa kikosini, huku kwa mara ya kwanza chipukizi Sami Oliech akiwa katika kikosi cha Kenya.
I'm excited. I feel like it's been a while since I've been training for a while. So I'm excited that my work has it's finally paid off. So just want to get out there and show what I can do. He's an exciting player, versatile player, can play fly half, scrum half, center, wing. He's also young, so I think he has a bright future.
Got to work on the new generation and get them to be good enough by the time they become seniors.
Nelson Oyo, Donald Oluoch na Bush Mwale hawatashiriki katika mkondo wa Las Vegas na ule wa Vancouver, lakini Shujaa inatarajia kung'aa.
Everybody is now focusing on the team because we know what capability the team can be able to do, and we are very sure that we can go out and perform well and be able to get results.
Awamu ya Las Vegas Sevens ni kati ya tarehe 4 na 6 mwezi ujao, huku Kenya ikiwa katika kundi A dhidi ya New Zealand, Ureno na Russia. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Makala ya 17 ya mbio za Lewa yataandaliwa tarehe 25 mwezi Juni katika mbuga ya Lewa kwa lengo la kuhifadhi eneo hilo. Katika mbio hizo kutachangishwa fedha zitakazosaidia katika uhifadhi wa mazingira, uboreshaji wa elimu, uhifadhi wa maji, kilimo na pia afya bora kwa wakazi.
Licha ya kuwavutia washiriki 1400 katika makala ya mwaka uliopita, waandalizi wa mashindano ya Lewa Marathon watapunguza idadi hiyo huku kukiwa na nafasi 1200 pekee.
We want to keep the numbers in manageable levels so that we ensure that the environment is not traumatized, if I use that word.
Mashindano haya yataadhimisha miaka 17 mwaka huu tangu kuanzishwa kwake, huku wengi wakiendelea kuzipendelea mbio za Lewa. Mbio hizi hufanyika katika mbuga maridadi ya wanyama na tayari wanariadha kutoka mataifa 35 wamewahi kushiriki.
What this does is that this allows Lewa to open its gates to Kenyans and have people from across the whole of Kenya come and access Lewa, come and run in an event like this and run in support of these community development initiatives, social outreach initiatives. So you've got Kenyans supporting wildlife and supporting other Kenyans in the context of their livelihoods.
Fedha ambazo hukusanywa katika mashindano haya hutumika kwa uhifadhi wa wanyamapori, kuboresha elimu kwa jamii zinazoishi karibu na eneo la Lewa, ukulima na vilevile kuboresha sekta ya afya na matibabu.
Every year, and the international community have come forward to give their money to support the runners so that we can support the conservation efforts. So we are
Mwaka uliopita shilingi milioni 60 zilikusanywa kutoka kwa mashindano ya Lewa. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Na mtazamaji, asante sana kwa kujumuika nami kwenye awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo. Na basi upande wa pili, ikiwa ni Jumatano, tunaangazia masuala ya sheria. Hii leo tunaangazia kisa cha rubani ambaye alimchapa afisa wa polisi, na nilikuuliza, je, ni hatua zipi ambazo zafaa kuchukuliwa kuhimiza heshima miongoni mwa raia kwa maafisa wa polisi? Waweza maoni yako kwenye nambari 22155 na kisha tutaweza kujadiliana na wakili Danstan Omari ambaye ashafika kwenye studio.